Naomba Wakristo na Waislamu leo tupate faida, tujue kweli nani ana dini ya kweli na nani ana dini ya Kichina China. Maana lazima sasa hivi mambo yaingia mchina mchina hapo. Inawezekana dini za Kichina China zimeanza kabla za Wachina. Suleiman. Nimeiacha kusudi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Amma ba'd. Watukufu ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, mada kama ilivyotangazwa, nani mwanzilishi wa Ukristo kati ya Yesu na Paulo? Mada zimezungumzwa, mwalimu aliyetangulia upande wa Waislamu kashaweka wazi, kamuingiza Paulo pale kwa ushahidi wa maandiko, na bahati nzuri hawakupinga. Lakini mimi nitaanza na Qur'ani kwanza kama utambulisho, sura ya pili aya ya 135. Taanza na Qur'ani kwanza.
Sura ya pili aya 135.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Na wakasema Mayahudi kuambia Waislamu,
Yaani mfano hapa kulikuwa kuna hoja, Mayahudi nao walikuwa na kawaida ya kuwaambia Waislamu, kuwaambiaje?
kuweni Mayahudi mtaongoka.
Unaona, kwa hiyo mfano hapa bimaana haya tunayoyazungumza na wanayoyazungumza kule, kila mtu anapima wapi nifate. Kwa hiyo Wayahudi nao washai kuweka mjadala na Waislamu, wakawaambia Waislamu, kuweni Mayahudi, yani Judaism, mtaongoka nyie. Ehe.
Na wakasema Manasara nao kuambia Waislamu,
Wakristo nao wanatangaza tenda, wanatuambia sisi Waislamu, mwalimu aliyemaliza kule ya kwamba
au kuweni Wakristo mtaongoka.
au kuweni Wakristo mtaongoka. Haya ni maneno yalisema na Wayahudi na Wakristo. Kwa hiyo tunaendelea, endelea.
Sema,
Sema we Muhammad,
bali tunashika mila ya Ibrahimu
sisi Waislamu huku tunashika mila ya Ibrahim. Ehe.
aliyewacha dini za upotovu
Kwa hiyo dini hizo ya Kikristo, ya Kiyahudi, dini zote kwa mujibu wa Qur'ani za upotofu, sio dini za Mungu. Maliza.
akashika dini ya haki.
Kwa hiyo dini ya huku ya Uislamu ndiyo dini ya haki. Kijana akaleta kejeli, oh, haki unaweza ukaitafuta mahakamani ukaipata, sio kweli. Tuyaulize maandiko, funika Qur'ani 17:15 Mithali. Sikiliza jibu hilo, umeyachokoza mwenyewe. Sikiliza jibu
17:15 Mithali inasema, yeye asemaye kwamba asiye haki ana haki,
inasemaje? Sasa yule anayesema kwamba asiye na haki ana haki.
naye asemaye kwamba mwenye haki hana haki,
Sasa wewe uliyesimama, wewe kafiri, ukasimama pale ukapinga kwamba mwenye haki hana haki, maana yake
hao wote wawili ni chukizo kwa Bwana.
watafanyaje? Waislamu takbir! Sasa wewe unajitafutia laana ya Biblia, ndugu yangu, kafiri mkubwa wewe. Kwa hiyo baada ya kufafanua andiko hili ni kwamba kwa mujibu wa aya hii wewe ni mpingaji, kwa mujibu wa aya hii. Kwa hiyo aya hii inasema wewe na mwenzio wote chukizo kwa Mungu, wote wapingaji, ndiyo maana ya kafiri. Kwa hiyo baada ya kugundua hilo, niingie katika somo moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya kugundua, hebu tuangalie maandiko, msomaji, kwamba nisomee kwanza sura ile ya 23 aya ya 9 Mathayo. Tumuulize Yesu kwanza.
Sura ya 23 aya 9.
Na
23 aya 9 Mathayo.
inasemaje?
23:9 Mathayo inasema, kwa wenye kuandika inasema, wala msimwite mtu baba duniani,
Na kwa hiyo Yesu kashai kuonya wanafunzi wake, msimuite mtu baba duniani. Endelea.
maana baba yenu ni mmoja
Yesu anawaambia wanafunzi wake, maana baba yenu ni mmoja. Ehe.
aliye wa mbinguni.
Aliye wa mbinguni. Yesu akawa anamkusudia Mungu. Neno baba lina maana yake maalumu, sio mada ya leo. Tumuulize huyu Paulo, mwanzilishi wa Ukristo, alielewa mafundisho ya Yesu ili awe mabwana? Anasema Yesu kaanzisha Ukristo, kwa hiyo Paulo kafuata Ukristo. 5, nisomee sura ya 4 aya 15.
Nini?
4:15 wa Korinto wa kwanza.
4:15 wa Korinto wa kwanza.
4:15 wa Korinto wa kwanza.
Naam.
4:15 wa Korinto wa kwanza inasema kwa wenye kuandika, siandiki hayo ili kuhatarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao.
Inasemaje? Ehe. Paulo anasema siandiki haya kwa ajili ya kuwatayarisha, ila kuwaonya kama watoto ni wapendao. Maliza.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
Paulo anasema ijapokuwa nyinyi mna walimu 10,000 katika Kristo,
walakini hamna baba wengi.
hamna baba wengi.
Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Mimi Waislamu takbiri. Wakristo wameshangilia, wamekubaliana na mimi kwamba Yesu kakataza msimuite mtu baba. Paulo kaja kutangaza yeye ndio baba wa Kristo. Inna lillahi. Kwa nini wameshangilia msomaji?
Hey.
13:5 Matendo ya Mitume Mplimato. Soma sherehe yake moja kwa moja. Shangilieni na hiyo sasa.
13:5
Naam. Soma.
juu kwenye alama inasema, kwa mara ya kwanza Luka anamtaja Sauli,
Soma. Ehe. Kwa mara ya kwanza Luka anamtaja Sauli, jina la Kirumi Paulo.
jina la Kirumi Paulo, jina ambalo litatumika toka sasa.
Ehe. Ndio.
Luka toka sasa anamweka Paulo mahali pa kwanza badala ya Barnaba kama kiongozi na mkuu wa utume kati ya wapagani.
Ndio. Ehe. Ndio. Waislamu takbir. Anayesema maneno haya Paulo ni mkuu kwa wapagani wa Kristo, anayesema maneno haya kweli mkono juu. Anayesema maneno haya kweli Paulo ni mtume kwa wapagani mkono juu. Si watu wamenyutia. Sasa mlikuwa mnashangilia nini? Kwa hiyo baada ya kuona andiko hili tumegundua ya kwamba kwa mujibu wa hapa Paulo ni mtume kwa wapagani.